Hapa ni mpera, unazaa mapera huu. Hii ni mpera hii, wale mnajua mapera. Faida ya matawi ya mapera. Wewe mwenye umekosa mtoto, umetibiwa, umepewa madawa tofauti tofauti, mtoto upati, unashinda kulia, natafuta mtoto sipati. Dawa ndio hii hapa. Chukua matawi, matawi peke yake, matawi hii ya mapera. Jamani, mimi tayari nimekuja kukula. Chuna hii matawi hii, chuna hii matawi, hii matawi ya mapera hii, chemsha, chuna mingi, imejaa kama jug. Chemsha, ioshe vizuri alafu uichemshe. Ukichemsha weka ipoe. Chunga maji kama jug moja ya lita 2. Weka hiyo maji kando. Iko na testi yake, si tamu na si kali. Naonja vibaya hivyo hapo katikati. Chukua hii matawi ya mapera na uchune ile imekomaa jamani, kama hii iko na dawa, unaona? Naona hata vile inafanana. Angalia. Chuna yenye imekomaa. Usichukue wale watoto, chukua hawa wenye wamekomaa, wametani ile green dark, hao ndio wako na dawa mzuri. Chemsha, weka hiyo maji ipoe. Asubuhi ukiamka, chapa glass ile ya 200 ml kama kabla hujakula chochote. Usiku ukilala, chapa glass saa ya kulala. Basi fanya hivyo kwa siku 7. Wakati umechemsha hii dawa, weka manuizi. Sema, Mwenyezi Mungu, hii mapera ninaichemsha, naomba ifungue misiba yangu yenye imefungika. Kama njia za kupata mtoto zilifungika, kama mishipa imeblock, kama wewe unasumbuliwa na hedhi, unapata cramps, dawa ndio hiyo. Na kama ni cramps peke yake, hakikisha umekunywa siku 3 tu na ujichunge kwa sababu mimba iko kwa njia. Kama ni kukosa mtoto, kunywa siku 7 na ikufungue. Weka manuizi kwa dawa yoyote kwa sababu dawa yenyewe ni ya Mwenyezi Mungu. Na tulisema ukienda msituni kuchukua dawa, tembea na sandaka. Usikuje tu kuchukua dawa ya msituni na una sandaka. Beba kitu, weka kwa msituni, achia ndege wa angani, achia ndege wa angani wakikula. Usibebe miti na ni wao wanalindanga miti na we ubaki tu. Usibebe miti bila kuacha kakitu. Asanteni sana, Mungu awabariki.